Naam akhui, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali akhui?
Salama tu mzima, habari za kupotea?
Mzima, naona alhamdulillah.
Naam.
Naona asubuhi nimepita kwenu nimesikia kelele nyingi sana. Kulikuwa na nini?
Ah, si unajua tena bi mkubwa huyu mama habari zake.
Ndio.
Eti mimi mtoto wa kiume kama hivi unavyoniona, vipi nianze kuosha vyombo mimi?
Ndio.
Hebu tazama jinsi nilivyopendeza. Hiyo kazi ya vyombo ni ya wanawake, sio mimi bwana mwanaume.
Subhanallah akhui, naomba nikupe nasiha ambazo zitakufaa wewe na mimi pamoja na vijana wote.
Ndio. Naam.
Kwanza akhui, Allahu subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani katika sura Al-Isra, hakika imehukumiwa kuwa asiabudiwe yeyote isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na wazazi wawili tuwafanyie ihsan. Mama yako amekubeba tumboni miezi 9, wahnan ala wahni, uzito juu ya uzito, wa fisaluhu fi amaini, na akakunyonyesha ndani ya miaka 2. Kwa nini unakataa kumsaidia mama yako? Kwa vile unakuwa kijana nguvu, emkumbuka mama yako kakuzaa, ulikuwa ukijichafua anakuogesha, anakulea, anakulisha.
Dah.
Leo unasakataa kumsaidia mama yako. Hakika amebashiriwa uovu yule ambaye mwenye kuwakera wazazi wake. Wewe wazazi wako inatakiwa kuwalipa ihsan. Hakika akhui, umekosea, rudi kwa mama yako, kamwombe msamaha, kisha muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Amin, amin.
Hakika utakuwa miongoni mwa watu waliofaulu. Na pia natumia fursa hii kuwanasihi vijana wale ambao hawataki kuwasaidia kazi wazazi wao au ambao wanawadharau wazazi wao.
Amin.
Hai make sense kijana unachezea WhatsApp, hakika mama yako anaosha vyombo au mama yako anafyagia, utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Na wapo vijana anamwona mama yake anaosha vyombo kama ndugu yangu hapa, anakataa akasema hii kazi ya kike. Tuwasaidie wazazi wetu kazi, tuwafanyie wazazi wetu ihsani. Kwa wapo watu wanaotamani kuwa na wazazi hawapo tena, wapo watu wanaotamani kuwafanyia ihsani wazazi wao hawapo tena. Akhui, wewe una bahati, wazazi wako wapo hai, wafanyie ihsani wazazi wako, wafanyie wema wazazi wako.
Alhamdulillah. Inshallah shekhe. Amin ya rabbil alamin.
Ukitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wafurahishe wazazi wako.
Naam. Amin inshallah.
Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.
Amin.